Blessed this morning. We thank God for that session. Mungu ametusaidia na ametubariki. Msalaba wa Yesu ulitufia. Yesu alitufia msalabani na tukawa huru, huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. We are free and free indeed. Hallelujah. Just turn to your neighbor and make them understand that Jesus died. We are still in the Easter season. Jesus died and you are free indeed. Yes. Alikufa ndio tukaweze kusaidika. Hallelujah. Hallelujah. Wakati ambao umefika, it's a time that we go to hear the word of God. Na ninataka tumkaribishe aliye na neno. Today is Royal Queen Sunday. And we have one of us who is preaching this morning, Pastor among the Royal Queens Fellowship. Hallelujah. Na ninataka tuweke mikono yetu vizuri hivi, tuweke mikono yetu vizuri. Hebu tayarisha hivi tu. Yes. Tuweke vizuri. Ndio tukaweze kumkaribisha aliye na neno, tukaweze kubarikiwa na zaidi. Hallelujah. I'll just say 1, 2, 3 na tupige makofi kwa Yesu ili mnenaji akaweze kuja na tukaweze kusikia kutoka kwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. 1, 2, 3, let's go. Hallelujah. Hallelujah. Welcome, welcome our Pastor Esther. Karibu sana Pastor Esther. Hallelujah. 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 Karibu sana. Welcome.
Amen. Let us appreciate our mom. Hallelujah. Hallelujah. To appreciate our mom vizuri. Ji-appreciate kwa kufika katika nyumba ya Bwana. To appreciate Mungu wetu ni mkuu. Hallelujah. Yeye ni muweza yote. Amen. Si to appreciate praise and worship. Wapigie makofi vizuri. Amen. Bwana awabariki sana. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Bwana awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Esther Murungaru na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Asubuhi ya leo niko na furaha ya wokovu kwa sababu yeye alinifia msalabani na damu yake bado ni mbichi hata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu ya Yesu kutufia msalabani hata mimi na wewe tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza imagine upendo ambao Yesu Mungu alikuwa nao msalabani, alikuwa nao ili amtoe mwanawe. Hakukukua mwingine, ni yeye tu mwana wa pekee. Lakini kwa sababu ya upendo akatufia msalabani, akasema nitaenda kwa sababu ya hawa ili waokolewe na dhambi zao zisahaulike. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Nataka kushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana amenipa kusimama mbele zenu na kanipa uhai, maana sio kawaida, na kanipa neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka kushukuru kwa sababu ya nabii wa hii nyumba, our Reverend na our mom, kwa sababu ya kunikubalia siku ya leo nisimame mbele zenu, ninene neno la Bwana. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka mnisaidie ku appreciate our dad and our mom, our reverend and our mom Zipporah kwa sababu ya huo wakati. Pia nashukuru kwa sababu ya watumishi wa Bwana ambao wako mahali hapa, mapastors, maevangelists, elders. Najua sio ati ya kwamba mimi ndio nimekuwa mzuri sana. Naweza simama ati ya kwamba mimi ni mzuri sana. Lakini hata nyinyi mmekubali kunisikiza siku ya leo. Naomba unisaidie kuwa appreciate. Bwana awabariki sana. Asubuhi ya leo nataka tusome neno ambalo liko katika Mithali 7, Matthew 7:24 27. Haleluya. Nataka tusome neno la Bwana katika Mathayo 7 mstari wa 24 27. Naomba tuombe, tusomewe na Bwana atawabariki.
Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house. Yet it did not fall, because it had its foundation on the rock. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house, and it fell with a great crash.
Somewe na Kiswahili.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna watu wawili, na kuna mmoja aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba na mwingine naye akajenga nyumba yake juu ya mchanga. Na wakati mvua ilinyesha, Biblia inasema ya kwamba mafuriko yalipokuja, hiyo nyumba ilibomoka. Ilibomoka kwa sababu ya nini? Ilibomoka kwa sababu yeye alikuwa amejenga juu ya mchanga. Naye Biblia ikamfananisha mtu ambaye ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kunena juu ya kujenga msingi wako juu ya mwamba ambaye ni Kristo Yesu. Hawa wajenzi wawili walijenga wakijua ya kwamba misingi yao na nyumba zao zitakaa. Unapojenga nyumba yako, unajenga, haujengi ya kwamba kesho itabomoka. Unaijenga ukijua ya kwamba Hata kesho mvua ikija haitabomoka. Lakini kuna mjenzi ambaye huyu wa kwanza alijenga juu ya mwamba. Na wakati mvua na mafuriko ilikuja, hiyo nyumba haikutingizika. Unajua wakati neno linasema mafuriko, mafuriko ni mambo ambayo yanaweza kutupata katika maisha. Je, siku ya leo swali langu ni wewe umejenga mjengo wako juu ya nani? Kwa sababu mijengo ni ya aina mingi. Tumeona mijengo ambayo wakati mvua imekuja, hata juzi tumeona wengine walijenga karibu na dam na wakakaa miaka mingi sana, hawakujua ya kwamba mafuriko yataja. Na wakati yalikuja, yalibeba nyumba zao, yaliwabeba, yalibeba mifugo zao. Ilikuwa huzuni sana. Hata siku ya leo katika historia ya Kenya kuna hiyo ya kwamba kila mtoto akiulizwa ni wapi kulifanyika mambo fulani atajua. Maana mafuriko yalipokuja yalibeba nyumba, yakabeba wanadamu, na yalikuja usiku kabla mtu hajajua. Ninaposema kujenga juu ya mwamba, ni kujenga juu ya Yesu Kristo, anayelisikia neno la Bwana na kulitenda, anajenga juu ya mwamba. Ambapo unajua ukianza kujenga kuna mawe ya msingi. Katika hiyo mawe ya msingi, hiyo mawe haiwezangwi na maji. Na ndio maana inachimbwa, inawekwa huko ndani. Hiyo mawe ya msingi hauwezi ukainua nayo nyumba. Unajenga nayo msingi. Kwa sababu hiyo maji, hata maji ambayo yako, tunajua ya kwamba watu wakianza kujenga kuna mahali kuna kuanga na maji. Kwa hivyo hiyo mawe haiwezi tingizwa na maji. Ndio maana ndio inaanza msingi. Wapendwa, tujenge maisha yetu katika Bwana. Kuna jambo ambalo wewe hauwezi litarajia, lakini huwa linakuja. Maana mara nyingi mambo ambayo mwanadamu anaogopa huwa yanamjia. Je, siku ya leo msingi wako wa maisha yako ukitingizika, wewe utafanya nini? Lakini kwa sababu umejenga kwenye mwamba, tunaona wakati mafuriko yanakuja, hakuna huwa anatarajia. Kumaanisha mafuriko yanaweza kuwa kuja kama majaribu. Yanaweza kukupata vile wewe haukutarajia. Unaweza kuwa umepanga maisha yako yawe sawa, lakini katika haya maisha kuna muda wa kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo ndiyo mafuriko. Yakija wewe umesimama wapi? Yatakubeba. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni. Lakini sio wote ambao ni thabiti. Maana katika dunia kuna wakati wa kujaribiwa. Hayo ndiyo mafuriko. Situjenge juu ya mwamba. Haleluya. Tujenge juu ya mwamba. Maana likija ambalo hatujatarajia, tukiwa na Kristo Yesu tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ungemuuliza Ayubu kama kuna siku moja atakuta hana watoto, atakuta hana biashara ambazo alikuwa nazo kubwa. Umuulize, atakuta hana watoto. Atakuta mke wake aliyempenda sana. Atamgeuka amwambie, mlaani Bwana na ili hii maisha ya kuondokee uondoke. Yaani siku moja ungemuuliza kana kwamba kuna siku itafika ya majaribu, hangesema. Lakini alikuja usiku mafuriko. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa katika msingi na alikuwa amemtarajia Bwana na alikuwa anajua yeye vile asemavyo atafanya. Alikuwa na uhakika huyu Mungu ambaye ninatumaini yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua ingawaje nitapita kwenye majaribu, ingawaje nitapita kwenye moto, nitatokea nikiwa salama na nikiwa mshindi, maana nimejenga juu ya mwamba ambao hauwezi tikisika. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno katika Zaburi 127 hapo moja. Psalms 127 1.
Psalms 127. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Haleluya. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Imagine Bwana asipoijenga nyumba. Unajua wengine wanaona nyumba, wanaona ndoa. Pia hiyo ni nyumba. Maana Bwana asipoijenga, waijengao wafanya kazi ya bure. Tujenge nyumba zetu kwenye mwamba ambao hatuwezi tingizika tukiwa juu ya mwamba. Mafuriko huwa yanaja. Saa zingine mtu huwa anapata kitu ambacho hakutarajia. Lakini ukijenga juu ya mwamba ambaye yeye ni Yesu, hatingiziki. Bwana Yesu asifiwe. Hatingiziki. Anayeijenga nyumba juu ya mwamba. Wapendwa, lolote unalofanya, jenga juu ya mwamba. Sijui msingi wako wa maisha umeweka wapi, lakini usiweke kwa mume wako, usiweke kwa mke wako, maana yeye hubadilika, ni mwanadamu. Lakini ukiweka juu ya mwamba aliye Kristo, usiweke juu ya bosi wako aliyekuandika. Siku moja anaweza amka na aseme wewe hujafanya vizuri, na hata umejaribu miaka mingi, na hata haujamuibia, na akwambie toka. Imagine siku ya leo umefutwa na uko na deni na uko na watoto na unasomesha na uko na maisha ambayo unaendelesha, utaweza fanya nini? Jenga juu ya mwamba. Mwamba ambaye ni Yesu, ambaye yeye hawezi tingisika. Yeye habadiliki, he never change. Yeye alivyokuwa wakati wa Danieli. Nilikuwa na imagine wakati Shadraka, Meshaki na Abednego walipomwambia mfalme, wewe tunakuheshimu lakini hatuwezi kukuinamia. Walikuwa wameamua na wakamwambia, hata kama Mungu wetu atatuokoa, hata kama hatatuokoa, hatutakuinamia, lakini wewe mfalme ishi milele.
Lakini hata kama hatatuokoa hatutainamia. Wapendwa, tunafaa tufike mahali ya kwamba neno la Mungu ni dhahiri, na yeye alivyosema ndivyo alivyo. Hata kama yale umetarajia yatakosa kukuja, hata kama yatakuja na njia ingine yenye wewe haukugojea, umejenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu, na hakuna siku utatingizika. Siku moja Elijah alikuwa amekimbishwa na Ahab na mke wake Jezebel, na Elijah akatoroka, lakini alifika mahali akalala kwenye jangwa. Alikuwa anaambia Bwana afe. Kuna mahali kama hapo huwa panafika katika maisha, mahali unasikia hauko, lakini Bwana huwa anatuma kunguru waje wakuletee chakula. Jenga msingi wako juu ya mwamba. Yeye ndiye hawezi badilika. Ndio leo kunaweza kuwa giza, matarajio yako yafike mwisho, ulivyogoja katika maisha ukute sio hivyo, na ukose kuona mbele. Lakini ukimtumainia Bwana, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Tumejenga gapi? Ni gapi wewe una ushuhuda wamejenga na imeisha? Maisha yako pia ni nyumba, iweke juu ya mwamba aliye Yesu. Na hili neno la Bwana ulifanye kuwa thabiti, maana ni thabiti. Unajua, ukiamini hili neno, saa zingine shetani anajua ya kwamba hili neno linafanya kazi, lakini ndani yetu anatufanya tuwe na shaka. Ni kama sio hivi, ni kama ahadi za Bwana zimebadilika, ni kama maisha sio hivyo, vile nilikuwa naona ni kama sio hivyo, lakini nikwambie neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Vile alivyosema, na yeye inaambiwa neno la Bwana linasema ni jana, leo na hata milele. Vile alivyokuwa wakati wa kina Danieli, hivyo ndivyo alivyo hata sasa. Vile alivyokuwa wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati Danieli walichukuliwa, wakapanga usiku, wakasema ya kwamba sasa huyu Danieli tunamweka katika tundu la simba. Na hizo simba zilikuwa na njaa. Nafikiri hazikuwa zimekula, zilikuwa na njaa. Yeye Mungu wetu aliyemuokoa Danieli ndivyo alivyo hata sasa, ana uwezo wa kuokoa. Weka maisha yako juu ya mwamba, ili mafuriko yakija kuje ambavyo hakukukua. Unajua saa zingine tunaonaga maisha, unashangaa maisha yako aje. Unasikia story ya kwamba ilifanyikia huyu hivi, na wewe unaona ya kwamba kama hiyo ingenifanyikia mimi singeweza kusimama. Inaweza kuwa reality. Lakini ukiwa umeweka msingi wako juu ya mwamba aliye ni Kristo Yesu, usiweke juu ya pesa. Tu pesa zinaisha. Tulisoma siku ingine hapa katika Mithali Proverb 23 inasema ya kwamba pesa, utajiri huwa na mabawa. Inaweza buruka na iende. Lakini ukiweka msingi wako juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Alimwambia Petero aje katika Mathayo 16:18.
Mathayo 18:16 mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Alimwambia Petro, juu ya mwamba huu. Mwamba alikuwa ameulizwa akasema, najua wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Na akaambiwa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaitingiza. Ni kwa sababu tu alikuwa na ufunuo, Kristo ni Bwana. Na ni kwa sababu tu alijua yeye hajazaliwa na mwanadamu, ametoka kwa Mungu. Na akasema kwa hivyo ni mwenye tu atajua hiyo siri ya kwamba Yesu yu hai, na ya kwamba Yesu yeye ni mwana wa Mungu, na ya kwamba wewe unaketi pamoja na Kristo. Nilikuwa nasoma Biblia inaniambia ya kwamba alifunga maroho yote. Hivyo ndivyo Biblia yangu ya lugha ya mama inaniambia ya kwamba alifunga maroho yote yakamfuata, yalimfuata. Ukijua huo ufunuo, maana umejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu, hautatingizika. Hautatingizika. Sijui siku ya leo wewe umejenga juu ya nini? Imagine anayekesha anakesha bure, Bwana asipolinda. Chukua maisha yako uiweke juu ya mwamba, Bwana akulinde. Siku moja nilikuwa naambia mama mwingine rafiki yangu, nilikuwa nimehofia. Unajua katika hii hali ya kulea unahofia. Kwanza, okay, kitambo ulikuwa unahofia ukiwa umezaa wasichana, lakini sasa unahofia ukiwa umezaa vijana na wasichana. Lakini kitambo at least ulikuwa unasema msichana ndiye ako kwa hatari sana. Sasa wakati msichana wangu first born alifika teen, nilikuwa nasikia hofu, nashindwa kutakuaje, akichelewa kidogo ndio mimi na hiyo masimu. Ndio mimi nimekasirika, nitamwendea mahali alipo. Lakini siku moja nikajiuliza, basi Biblia inasema tuchukue mizigo tupatie Mungu. Mbona nimebeba hii mizigo? Si nitagonjeka pressure? Maana saa zingine hata amechelewa mahali alipo, lakini yeye ako salama. Lakini kwangu katika moyo wangu niko na hofu. Nikajua sijajenga, sijachukua watoto wangu, sijawawekelea juu ya mwamba. Nikamwambia Bwana, nimekuja. Naona hawa watoto nimekupatia. Wewe ukiwabeba ni salama mikononi mwako. Utawaangalia mahali wataenda. Hivyo hivyo ndivyo tunafanya hata katika ndoa zetu. Unasikia hofu, amechelewa. Sasa kutakuwaje? Tenda niletee ukimwi. Kama si ukimwi, si kuna magonjwa mengine. Si kama si hivyo, si nitakuja kuambiwa. Weka nyumba yako juu ya mwamba. Chukua, wekelea. Yeye anasema kujeni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito. Hakuambia ambao wajaokoka, hata sisi. Yeye aliyelemewa na mizigo mizito, njoo kwangu nitakupumzisha. Kuna pumziko. Unajua kupata pressure ni rahisi sana. Unajua kuitoa ndani ya mwili wako ni gumu sana. Kila jambo ambalo unasikia ya kwamba linakulemea, mpatie. Ulisema Bwana, ulisema nilete mizigo mimi niliyolemewa, nimekuja ndio hawa watoto nimekupatia Bwana. Saa hii tuko na hofu. Huyo mtoto hata wa kijana Asipokuja uambiwe, unajua vijana saa zingine wanaonekana wako na saidi mzuri, kwa sababu yeye akienda aende akutane na msichana, yeye atamtia mimba huko. Kwa hivyo huyo mama na mtoto wake wajisoti. Lakini saa hii anaweza kuja kuletea, usikiange kijana wako haoi, ashachukuana na kijana mwenzake. Gayism imeinuka. Anaweza kuwa mvutaji wa bangi. Kwa hivyo kwa kila mtu ni hofu. Lakini tujenge juu ya mwamba. Hawa watoto tuwaweke juu ya mwamba. Yeye hakuna siku atawahi choka. Msaada wake haukomi. Haukomi. Haleluya. Tusome katika Luka 6:48, 49. Naona tuko nayo kwa screen.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa.
Amen. Nimesema ya kwamba mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulipiga nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikiza, kwa kuwa imejengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kujenga vizuri. Ukisoma juu yake, tumesoma 48. Ukisoma 47 inasema kila mtu ajae kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliipiga nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikiza, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaipiga kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maangamizi makubwa. Unapolisikia neno la Bwana na unalichukua kulingana na vile yeye anasema, maana Mungu si mdhalimu. Mungu si mdhalimu. Siku moja sikukuwa na hali mzuri, na mimi sipendi kuambiana maneno yangu, sipendi.
Na ni kwa sababu mara nyingi ukiambia watu maneno yako huwa hayafiki vile yalivyokuwa. Unaweza kuwa unaambia mtu akusaidie, lakini huyo mtu apindue maneno. So ilikuwa inaniuma ndani. So ni mtu mwenye ninaambia mambo yangu, ninaamini ya kwamba hiyo maneno nikimwambia sitaisikia. Maana hata mimi mtu akiniambia maneno yake hautayasikia. So nikiambia mtu huwa nasikia unless nikuaminie moyo wangu. So nilikuwa katika hali mbaya na nilikuwa nashindwa nitafanya nini, sina wa kuambia. Lakini nikakumbuka neno hapo hapo tu nikiwa katika hiyo hali, maana moyo wangu ulikuwa unauma. Nikakumbuka neno katika Zaburi 47. Ujue wakati uko katika hali mbaya, Roho Mtakatifu huwa anakukumbusha neno. Na ni vizuri kulisoma neno. Usijali hata kama hautaelewa. Roho Mtakatifu atakuelezea vizuri. Na siku ya shida utasikia. Mara nyingi tunasikianga, unaweza sikia wimbo ukiimba, na ukisikia hiyo wimbo unasikia neno. Katika huo wimbo unakumbuka neno. Sasa nikakumbuka neno, immediately neno ikanikujia ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele. Kwa hivyo ni utakaoonekana, kumaanisha ukiwa kwenye shida huo msaada utakupata. Nikasikia moyo wangu umekuwa na nguvu. Nikaambia Bwana, wewe kwangu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana. Umeniambia utakaoonekana, sasa onekana. Na nakwambia nikitoka mahali hapo, nikifika mahali penye nilikuwa naenda siku hiyo, nikasikia moyo wangu umepona, kwa sababu neno la Mungu ni dawa. Maybe ningeenda niambie watu, unajua kunaenda, na kumbe anakuanga amenitegea, aende aharibu jina yangu, na hiyo hata ataipindua. He, unajua unamuonanga na vile anaendanga, yeye ni muombaji. He, muombezi wetu, mashida sasa yamemkuba, atapindua. Maana mwanadamu huwezi muamini. Ndani yake Biblia inasema ako na moyo wa kufisha, anaweza ficha mambo ndani yake. Lakini ukikumbuka Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, na unaamini ndio Bwana ulisema, moyo wangu mtumainie Bwana, na hali yako inakuwa salama. Wapendwa, sijui ninaongelesha nani ambaye amejenga msingi wake juu ya wanadamu, amejenga msingi wake juu ya akili zake, amejenga msingi wake juu ya mambo anaoona. Lakini ondoa, weka msingi wako juu ya mwamba, hautatingizika. Wakati mafuriko yatakuja, wakati siku yako ya kujaribiwa itakuja. Wacha nikwambie, kila mtu ako na siku yake ya kujaribiwa. Mtu ako na siku yake ya kujaribiwa. Na ndio siku moja nikajiuliza, kwa nini mwimbaji mwingine alisema ati ukiona nikiwa na shida niombee, ukiona watoto wangu wanalemewa niombee, ukiona nimefinyika niombee. Ni kwa sababu huyo alijua leo ni mimi, kesho ni wewe. Waliojenga msingi wao juu ya mwamba, hakuna siku watatingizika. Kuna mambo mengi ya kujenga. Unajua neno la Bwana likisema ujenge juu ya mwamba, ikisema kuna mjenzi ambaye alijenga juu ya mchanga, ni kwa sababu kuna wengi hata katika Biblia ambao walijenga misingi yao haikuwa katika juu ya mwamba, na vile gharika ilipokuja wakamalizwa. Tujenge juu ya mwamba, tujenge juu ya mwamba, tujenge juu ya mwamba ambaye hakuna siku utajuta. Watu wengi wanaweka misingi yao juu ya wanadamu, mwanadamu ambaye siku moja huwa anasahau. Na ni kwa nini katika Deuteronomy Mungu aliambia wana wa Israeli, mtakapoenda katika nchi ambayo niliwaapia, mkute asali na mkute nyama. Yaani maisha yenu yakuwe yako sawa, msiwahi badilika. Alikuwa anajua mwanadamu anaweza badilika, lakini ukijenga juu ya mwamba, katika kila gharika, katika mafuriko, mambo yanakuja. Na Biblia inasema majaribu yanayompata mwanadamu ni yale yale tu. Ndivyo inasema katika Wakorintho ya kwamba majaribu yanayompata mwanadamu ni yale yale, si majaribu ya mengine, si ati ni mengine yatakuja, ni yale tu. Yale ulisikia wakina Yusufu walipitia, yale ulisikia ya kudhihakiwa ya kina Hana, yale ulisikia ya kina Elijah kiwa jangwani. Una imagine mtumishi wa Bwana na vile alikuwa ameangamiza madhabahu, lakini alifika mahali akalala chini akasema nife. Lakini naye Mungu ni mwaminifu, akatuma kunguru akamletea chakula na maji, na akamwambia sasa kula na ukunywe, maana safari ni ndefu. Tunapookoka hatuambiwi kuna majaribu, lakini yako katika njia. Maana tunamuiga nani? Tunamuiga Kristo aliyejaribiwa, lakini tukiwa tumejenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, ambaye hakuna dhoruba inayemshinda, tutatingizika. Naelekea kumalizia. Tusome katika Zaburi 11 hapo 3. Siku ya leo najua unaangalia msingi wako wa maisha yako. Sijui kama umepeleka mawazo yako mbali, ukaona hili likinitendekea naweza fanya nini? Ujiulize, hili likikuja siku ya leo naweza fanya nini? Nimejenga juu ya mwamba. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana inaweza haribika, lakini mwenye haki, oh shala maganda bazaya, hatingiziki, maana ako juu ya mwamba. Tusimame mbele za Bwana tunapomalizia. Tusome katika Deuteronomy 32. Sijui nani ninaongelesha, lakini ninasikia ndani yangu tujenge juu ya mwamba. Weka ndoa yako juu ya mwamba. Nyinyi ambaye mnaanza relationship, mambo huwa yanabadilika. Unaweza kuwa unapenda huyo msichana kwa sababu ni mrembo sana, lakini siku moja mabaya yampate, sura yake iharibike. Unaweza kuwa unapenda huyo kijana kwa sababu yeye ako na pesa. Pesa zina mabawa, zinaweza buruka Na ziende. Lakini ukijenga msingi wako juu ya mwamba, hakuna siku utatingisika. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Hakuna mahali ana udhalimu. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, hana uovu. Yeye ndiye mwenye haki adili. Chukua maisha yako yawekelee juu ya mwamba, yawekelee juu ya mwamba. Rako shala na mazayanda bashanda rekatala bashanda rababosai. Mwamba wenye imara, kwako tutajificha, tutaficha ndoa zetu kwako. Tumetegemea akili zetu kwa muda Bwana, tunachukua maisha yetu tunayaweka kwako. Ambia Bwana akusaidie kumgoja na kumtumainia na kumwamini ya kwamba asemavyo ndivyo na yeye habadiliki. Shalamazakatalabashanda rakatalamazika yanda bashanda. Oh, wewe mwamba wenye imara, wewe ni mkamilifu, njia zako ni adili, kwako hakuna uovu Bwana. Tusaidie, tunaweka kazi zetu kwako, ya kwamba hata zikiisha hatutaangamia. Oh, ratala na mazika talaba lekarada bashata la mazaya. Mawazo yetu tumeiondoa kwa vitu ambavyo tunaona ni za dhamana, tunayaweka kwako Yesu. Wewe uliye mchungaji mwema, wewe hakuna siku unabadilika. Shalama zata la bashanda hera kata la bashanda la babosa. Tusaidie wewe mwamba wenye imani, wewe njia zako ni adili, kwako hakuna uovu. Tusaidie Bwana. Neno lako limetuambia usipoijenga nyumba, wanaokesha wanafanya kazi bure. Tumekataa kukesha tukifanya kazi ya bure Bwana. Tumewekelea maisha yetu kwenye mwamba, maana wewe hauwezi shindwa. Tusaidie. Shalabababazayana. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji haya na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Tunasema mwamba, mwamba wenye imara, kwako Bwana maji haya
Yaliyotoka humo unisafi, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi, mwamba, mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji haya na damu yaliyotoka humo unisafi, unisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii na kulia nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe kwa kazi zote pia sitimishi sheria, nijapo fanya bidii. Oh, shalalalabasia. Oh, la karada bababasiana. Hayaishi. Oh, aniwe. Shalamasatalabahana. Kwa kazi zetu hatutimizi sheria, kwako tunajificha, mwamba wenye imani. Tumechukua maisha yetu tumeyaweka kwako, ingawaje tunafanya bidii hatutimizi sheria. Mwamba, kwako tumejificha, tumejificha kwako, tumejificha kwako, tumejificha kwako, tumejificha kwako Baba, wewe uliye mwamba wenye imara. Oh, tumeficha watoto wetu mikononi mwako, tumeficha ndoa zetu mikononi mwako, biashara zetu tumeficha mikononi mwako, tumejificha kwako, tumejenga juu yako, tusaidie. Wewe ndiye mwamba, wewe ndiwe mwamba wetu. Leshala na masekatalada latola bashekele masa shalalala bose kala na masi.
Yesu, umebeba masikitiko yetu. Oh, tunakuamini. Ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako ni kweli. Hey, tumejenga misingi yetu juu yako. Tunakuamini. Oh, ratala na mama mama mama. Rakosha talabasia. Mwamba wenye imara, maji haya yaliyo unisafi na dhambi, unifanya mwamba kwako, maji haya yaliyo unisafi, unifanya sina cha mikononi, naja nilitupu, ni mnyonge, nili mchafu, nioshe, sina mimi ninaja, nitupu, ni mnyonge, nili mchafu, nioshe. Tumerudi kwako Bwana, wewe uliye mwamba wa kale, wewe uliye mwamba wenye imara, tumerudi kwako. Mahali tumejiongoza, tumetubu. Tusamehe na utuongoze, tuongoze, tubebe. Hatuna cha mkononi, hatuna cha mkononi. Tufike Bwana, tushafishe Bwana, tusaidie.
Na tunaomba kusaidiwa na wewe, maana wewe ndiwe mwamba wenye imara. Tunaja kwako utusaidie, tusaidie kulishika neno lako, tusaidie kuweka tumaini letu katika wewe, tusaidie kutazama kwako, wewe ambaye haujawahi badilika. Tusaidie kuamini neno lako, ulivyosema ni kweli. Bwana, naombea kila mmoja wetu ya kwamba utatusaidia kujenga misingi yetu katika wewe, maana wewe ndiwe hauwezi tingizika, na tukijenga katika wewe tuko salama. Tukiwa katika hiyo hali, nauliza kama kuna mmoja wetu ambaye hajajenga maisha yake juu ya mwamba, na anasikia siku ya leo anataka kujenga maisha yake juu ya mwamba, anataka kumfanya Yesu kimbilio, anataka kumfanya Yesu kuwa Mwokozi. Sijui kama tuko na mmoja wetu ambaye hajaokoka. Nione kwa ishara ya mikono. Umekuja katika nyumba ya Bwana siku ya leo, lakini haujamkubali Kristo. Naomba nione kwa ishara ya mikono. Asante. Kama tumeokoka sisi zote, jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, tumshangilie Bwana wa mabwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatunamtolea Bwana ili tumalize ibada yetu ya kwanza. Haleluya.
Hallelujah.
Tunataka kumtolea Bwana. Ajua ashazi wetu amejitayarisha. Ingia kwa mfuko wako, chukua sadaka tumtolee Bwana. Ni ibada kamili, na tunapofanya ibada kamili tunamtolea Bwana. Haleluya. Amen. Asha zetu wamejiandaa. Kama unatoa na M-Pesa, unaweza inua mkono ili upewe karatasi. Tuko na wape bill iko kwa screen. Na tunapoendelea kumtolea Bwana, sijui kama tuko na wageni wangapi asubuhi ya leo. Nione kwa ishara ya mkono kama umekuja siku ya leo haujawahi kuja ibada yetu ya Jumapili. Maybe umekuja Friday watch, maybe umekuja midweek service, lakini haujawahi kuja kwa ibada ya Jumapili ya siku ya leo. Nione kwa ishara ya mkono. Leo sisi ni wenyeji. Haleluya. Jipigie makofi. Amen. Taka ushike sadaka yako tunapoomba, tunapomtolea Bwana. Bwana, twakushukuru kwa sababu ya matoleo ya asubuhi ya leo. Bwana, ninabariki wote wanaokutolea. Bariki kazi ya mikono yao. Wabariki Bwana. Wakikutolea haya matoleo, ninaomba ya kwamba maisha yao yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho wanakutarajia uwape, utawatimizia, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Mfalme wa wafalme, tunakuinua tunapokutolea. Ninaitakaza kwa kazi njema, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Naomba tumtolee Bwana na Bwana atawabariki.
Pigie pastor makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri asubuhi ya leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi Bwana amekuwa nao? Pigia Yesu makofi mazuri. Tunapoimba wimbo unasema umekuwa nami, tutatoa sadaka zetu na Bwana atawabariki.